Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana katika shule ya sekondari Namtumbo ambayo inajulikana kwa jina ya shule ya sekondari Dr. Samia Suluhu Hassan. Shule hii ni miongoni mwa shule 26 kama ndoto zako na fikra zako za kwenda kubadilisha maisha ya watoto wa kike nchini. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani mwaka 2021 ulitupa maelekezo ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba dhamira yako ni kwenda kuongeza fursa za watoto wa kike hasa kwa masomo ya sayansi. Mheshimiwa Rais, katika hilo ulikwenda kutafuta fedha ndani na nje ya nchi katika dhamira ya kwenda kuwakwamua Watanzania watoto wa kike nchini. Mheshimiwa Rais, naomba nikuarifu mradi huu ambao umeubuni mwenyewe umekamilika kwenye baadhi ya maeneo na katika shule hii ya sekondari umekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, gharama za mradi huu kwa shule zote 26 zinazopatikana katika kila mkoa wa nchi yetu Tanzania ni takriban shilingi bilioni 108. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kuwataarifu wa Tanzania kwamba fedha zote za mradi wa majengo yote katika shule zilizopo katika mikoa yote nchini, fedha zote 100% ulitukabidhi TAMISEMI na fedha zote tumezikabidhi katika halmashauri zote ambapo mradi huu unatekelezwa. Kipekee shule hii pamoja na kuchukua idadi ya watoto kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha tano, Mheshimiwa, shule hii inachukua pia watoto wenye uhitaji maalum ambao wapo pia katika shule hii hapa. Mkurugenzi wa halmashauri na timu yake wamejiongeza na tumeambiwa kwamba katika eneo hili kwa kuwa na eneo kubwa tayari wameanza kulima kilimo cha mboga mboga ambacho watoto hawa wameanza kulima. Tuwapigie makofi mengi sana watoto hawa kwa kazi nzuri hii. Na ni maelekezo yako wakati unapita umenielekeza kwa shule nyingine zote 26 ubunifu huu waliofanya hapa Namtumbo basi uende katika shule zote 26 nchini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kukupongeza kwa ubunifu huu uliodhamiria kwenda kuwakwamua watoto wa kike nchini. Naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Rais, kama niliyosema hapo nyuma, ni kwamba idadi ya watoto mpaka asubuhi leo waliosoma kote nchini ni 4843 waliosajiliwa kuanzia kidato cha kwanza, cha pili, kidato cha tano na kidato cha sita. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa ubunifu huu na kutufikiria Watanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya, naomba nichukue fursa hii kukaribisha sana watoto wetu hawa, wana hamu na kiu kubwa ya kukusikia. Watanzania waliokusanyika hapa Wanamtumbo wamekusanyika kuja kukuona na kukushukuru. Wapo tayari kukusikiliza waliopo hapa Namtumbo na walioko majumbani hapa Ruvuma na kote nchini. Karibu sana Mheshimiwa Rais uweze kuzungumza nasi.